Mulkan kabira. Ukiwaona tu kwenye mazingira yao, maeneo yao huko peponi, utajua kwamba umeona neema ya hali ya juu na watu wanaishi kwenye ufalme mkubwa. Yani watu wanaishi katika mtindo wa maisha wanayoishi watu walio kwenye royal family, familia ya kifalme, kama ambavyo Qur'ani pia inathibitisha hilo alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Watu wanaomcha Mungu duniani watalipwa makazi mazuri kwenye mabustani ambayo ndani yake mna mito ya namna mbalimbali. Jannatin, mashamba au mabustani, wa naharin, na mito ya namna mbalimbali. Yaani mtu kwenye eneo lake, mji wake, ana mashamba mengi ya miti ya matunda, maua tu ya kupendeza, ya mapambo mapambo, alafu kuna na mito ya namna mbali ya kupita mashambani na mito inayopita viamboni. Anaishi kwenye majumba ya aina yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kamilikishwa vitu hivi vyake mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukaja ukamkuta kwenye hayo maeneo aliyo, utajua huyu mtu anaishi high life, maisha ya juu kabisa, maisha yake sio ya kawaida. Kwa hivyo innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa naharin, wataishi miji yao, majumba yao yako kwenye mashamba makubwa ya miti ya matunda na mashamba au bustani za maua tu ya kupendeza na mito ya namna mbalimbali kwenye maeneo yote hayo itakuwa inapita. Fi maq'adi sidqin, kwenye makao ya uhakika, inda maliki muqtadirin, mbele ya mfalme mwenye uwezo wa hali ya juu. Wao wanaishi kwa mfalme mwenye uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo watu waangalie duniani wanaoishi kwenye nyumba za kifalme, wanaoishi katika royal families, nyumba za watawala wakubwa wakubwa, watazame maisha yao. Hata kama mbaya wa sura, lakini utamuona anang'ara kwa neema. Si mzuri kama watu wengine, lakini vile ambavyo yale maisha yalivyomkubali, anaishi na anaonekana mtu wa hadhi kabisa, anapendeza kabisa. Kwa hiyo na watu waliotenda mema wametenda kwa ajili ya kutumika kwa kufuata maagizo ya bwana wao. Kwa hiyo bwana wao siku ya kuwalipa, yeye ndo mfalme aliyemiliki kila kitu. Kwa hiyo anawatunza kama mfalme anavyotunza aila yake. Wataishi watu wa peponi katika maisha ya fahari mbele ya mfalme mwenye uwezo mkubwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanaoishi kwenye maisha ya kifalme lazima uone kwenye maisha yao, kwenye hali zao, neema, mng'aro wa neema. Taarifu fi wujuhihim nadrata naimi, ai maana yake idha raaitahum, utakapowaona tu watu wa peponi, taarifu, utajua wewe mwenyewe kwa kuwaangalia, annahum ahlu ni'ma, kwamba hawa ni watu wenye neema. Ukiwaona tu utajua hawa ni watu wenye neema, wanaishi maisha mazuri kabisa. Lima tara, kwa kile utakachokiona, fi wujuhihim, kwenye nyuso zao, min nurin wa bayadin walhusni, minan nuri wal bayadhi walhusni, nyusoni mwao utaona nuru na nyusoni mwao utaona weupe na utaona uzuri. Ni watu wazuri, wanang'ara, wamechangamka, sio watu ambao wamekunja nyuso kwa dhiki au watu ukawaona wamesawijika nyuso kwa njaa. Ni watu utakaowaona wanaishi maisha ya fahari mazuri. Kwa hiyo wamechangamka, wanapendeza, ni watu wenye furaha, halafu wana na vitu vya kuvutia. Wa min bahjatin wasururi, na utaona nyusoni mwao ule uchangamfu wao na furaha, kwamba ni watu wenye furaha. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa, watakuwa wanakunywa huko peponi. Min rahiqin makhtumin, watakunywa kinywaji kinachoitwa rahiqun makhtumi. Yani yusqauna, watanyweshwa, min khamrin, divai au pombe, fil janna, iko huko peponi, sio kama hizi za papai na ngano na kitu chinginecho. Pombe maalum iko peponi, inaitwa rahiqun makhtum. Kwanza sifa yake, tabia yake, baidaun, ni nyeupe, tayyibatun, ni nzuri, safiyatun, na ni safi, nyeupe, safi, nzuri.
Yani rangi yake, appearance yake inavutia. Halafu ingredients, vichanganyio vyake vina manufaa kwa mtumiaji. Ndio maana inaitwa tayyibatun, ni nzuri. Si kama ina alkoholi nyingi inamfanya baada ya kutumia achanganyikiwe, akili yake ipotee, aanze kutukana mpaka na wakwe zake, shemegi zake. Hapana, ni safi kabisa, imetengenezwa kwamba iwe na maslahi kwa mtumiaji. Halafu safiyatun, safi kwa maana ya kwamba haina vitu vya kuudhi, kama vile ambavyo mtu kanunua mwenyewe kwa pesa zake, lakini anakunywa kinywaji chake akisha akakunja uso ukamuonea huruma, halafu roho ikamkereketa, akachukua pande la pweza au nofu la kuku akasukumia kufuta ule ukereketaji. Hapana, ni pombe nzuri imetayarishwa kwamba ni kinywaji cha manufaa chenye kuburudisha, kizuri, safi, cheupe. Hicho ndicho kinywaji watakachokunywa. Ni kitu cha kuburudisha, kinachangamsha, kina maslahi kamili kwa mtumiaji. Sababu vyakula vya peponi na vinywaji vya peponi ni tofauti na vyakula vya duniani na vinywaji vyake. Vinywaji na vyakula vya duniani mwisho wake humpa mtu matatizo, magonjwa ya tumbo au magonjwa mengineyo, mara uambiwa ana presha, ana sukari na uzee unamwandama. Alikuwa kijana juzi, lakini kila siku zinavyoenda yeye anazidi kuharibika umbile lake. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi, mtu yoyote tunayempa umri mrefu, basi ndani ya kurefuka kwa umri wake tunampotosha umbile lake. Anakuwa mwanzo kijana mzuri, lakini kila siku zikimpitia akiwa mtu mzima zaidi, umbile lake linaharibika, ujana wake unapotea, usafi na uzuri wa ngozi yake unabadilika, meno pengine kinywani yapotee, yang'oke, yaoze, anaharibika. Badala ya kuwa alikuwa na nywele nyeusi nzuri ya kichana anapendeza, mara zinaharibika zinakuwa nyeupe au zinakuwa rangi ya brown na vinginevyo. Duniani vitu mtu anavyotumia vinambadilisha kumpeleka katika uharibifu. Lakini kwa sababu peponi kuna maisha ya kudumu, hawatarajiwi tena watu kufa na hakuna kuumwa kule, kila anachotumia kinafanya kazi ya kumfanya awe mzuri zaidi, awe imara zaidi, awe mchangamfu zaidi. Hakutikanwi mtu peponi ana huzuni au ana mchanganyiko wa fikra na mawazo. Kwa hiyo vyakula vyake, vinywaji vyake na vitu atakavyokuwa anatumia kwa mavazi na vinginevyo vinamfanya awe anaishi maisha ya kuchangamka kila wakati. Huwezi kumkuta mtu kanuna au ana mawazo mengi, sijui chakula cha mchana nitakipataje, hamna. Sasa vinywaji hivi na vilaji hivi vinamfanya kama kaonekanwa leo, basi kesho yake anakuwa akionekanwa tena mzuri zaidi kuliko alivyokuwa leo. Tofauti na duniani kwamba kaonekanwa leo akaja akaonekanwa baada ya miaka miwili au mitatu, watu wanamshangaa, he, mbona umekuwa hivyo mwenzangu, umezeeka mara moja ile. Duniani watu huambizana hivyo. Wewe angalia, tutembea mjini alafu ukutane na mtu ambaye anaambiwa classmate wako ulisoma naye zamani shuleni. Sasa kwanza akikuona, lo, mwenzangu ushazeeka, naambia ah, we mwenzangu umenzidi. Maana mlipoonana wakati mko vijana mnajua mlivyokuwa, lakini sasa hivi yeye akikuona anakuona ushakuwa mzee, na kumbe na wewe unamuona vile vile. Sasa peponi hamna vitu kama hivyo. Watu siku zote wanakuwa wazuri, wanavutia na kupendeza kuliko jana yake. Kwa hiyo vinywaji hivi na vilaji hivi wanapotumia watu vinakuwa vinatengeneza siha zao, haiba zao, wanakuwa ni watu wazuri sana, wanazidi ule uzuri wao. Lam takdiruha al-aidi, vinywaji hivi au kinywaji hichi kinachoitwa arrahiqul makhtumi, ambacho ni aina ya divai ya upombe, lam takdiruha al-aidi, hakijaguswa na mkono wowote. Yani Mwenyezi Mungu kaumba kwa ule uwezo wake wa kun fayakun, kafanya mambo haya matayarisho mapema. Hivyo vinywaji vilaji kishaumba kaweka huko, hiyo pepo imeshaandaliwa tayari ipo, lakini bado wenyewe wanaotarajiwa kwenda huko wako hapa wanafanya mitihani, na wengineo wameshamaliza mtihani, wako barzakhi, wako kwerekwe na kwengineo kwenye mavazao huko, mpaka wafufuliwe, wahisabiwe, walipwe, ndo waende peponi wale wanaostahiki kwenda peponi. Kwa hiyo matayarisho yapo, yameshafanywa, na katika matayarisho hayo na hivi vinywaji vipo, lakini tangu kimetengenezwa kinywaji hicho hakijaguswapo na mkono wowote. Kimetengenezwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kimehifadhiwa kwenye vyombo maalum. Kama ni makopo basi makopo, kama ni tunguri basi tunguri, Kama viko kwenye jagi jagi, lakini Allah anasema kavihifadhi kwenye vyombo, havijaguswa na mkono wowote, hajavitumia yoyote, kama labda vilitumiwa vikabakia vikasalia tena, na watu watakapokwenda peponi na wao watakuwa wanatumia makombo. La, sio hivyo. Kad khutima ala, vimefungwa, khutima, vimefungwa kwa sil, ala tilka alawani, kwenye vyombo vyake vilivyotengenezewa na kutiwa hiyo pombe humo. Fala yufaku khatamuha au la yafuku khatamuha illa alabrar, hakuna atakayefungua sil ya chombo hicho chenye kinywaji ila hao watu wema waliotayarishiwa. Wakishaingia peponi wakagaiwa kila mmoja na vyake, mwenyewe yule mtumiaji ndo atakayeanza kufungua mara ya kwanza. Anafungua kitu safi fresh kabisa, hakijatumiwapo hata siku moja. Khitamuhu miskun, mwisho wa matumizi yake, yani akishakunywa, mwisho wa kumaliza kunywa anapata harufu ya miski. Miski ni aina ya manukato ambayo ndiyo yenye quality bora kuliko miski, kuliko manukato zote. Haina alkohol na ina harufu nzuri ya kupendeza, inadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii mwisho wa kutumia mtu kinywaji anapata harufu nzuri kama hiyo ya miski. Akhiru sharabi, kitamuhu, yani akhiru sharabi, mwisho wa kunywa. Tafuhu minhu, inasikilikanwa kutokana na kinywaji hicho. Raihatul miski, harufu ya miski. Anakunywa kinywaji chake, mwisho inamjia kidogo harufu ya miski. Yani ni kinywaji kwanza cheupe kama tulivyosifiwa, kizuri kisafi, halafu kinavutia, halafu pia na harufu yake inapendeza, ladha yake nzuri. Sio kile kinywaji cha mtu kunywa akakunja uso, ladha yake nzuri, anaburudika mtu kwa ladha yake, harufu yake inapendeza, sio harufu kama ya vitu vilivyoozaoza, la, harufu yake inapendeza kama miski mwisho wa matumizi ya kinywaji hichi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika kupata malipo au matokeo kama haya, na washindane basi wanaoona ni busara, ni vyema kushindana, yani mshindane katika kufanya mambo ya kheri. Umuhusudu mwenzako jinsi alivyomchangamfu, anavyofanya ibada zake zenye viwango unazojua kwamba zina thawabu nyingi, na wewe ufanye kama yeye, au uwe na ushindani, useme mimi ninataka nifanye nimpite fulani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kushindana huko kumeruhusiwa, ni ruksa watu washindane, kila mmoja atake kupata kiwango kizuri, atake kupata matokeo bora zaidi. Wasifanyiane uhasidi kwamba fulani anajitahidi kufanya mema, nitamroga, nitamtia chura wa tumbo, anajisifu sana, anajivuna. Wewe ufanye kama yeye au mshinde yeye, lakini yeye usimpotezee uwezo wake wa kufanya vile anavyofanya. Hiyo ndo kushindana. Kwa hiyo kama kuna watu wana uhakika na haya yanayozungumzwa, wakahakikisha ni kweli, wayatafute kwa vitendo hapa walipo duniani. Allah ndo anavyosema. Ujumbe uliopo ni kwamba kama kuna watu wanaamini haya ni kweli, wayatafute hapa duniani, washindane katika kufanya mambo ya kheri ambayo watakapokuja kulipwa haya yatakuwa ndiyo mavuno yao, watapata vitu kama hivi. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, yani wa fi hadha an-naimi, na katika kupata neema kama hizi, washarabil hanii, na kinywaji kizuri kama hichi kilichosifiwa, falyarghabu bilmubadarati ila taati, watu na wajipendekeze basi kujihimiza kufanya bidii kwenye masala ya taa lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Falyarghabu, na wajitume watu, walipende watu suala la bilmubadarati ila taati llahi, la kufanya mashindano, kukimbilia kwenye matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Kama Allah kaagiza, unatakiwa mtende, lakini jitahidini kushindana kutenda vizuri zaidi. Kama unamuona mwenzako anatenda, jitahidi na wewe utende vizuri zaidi, kwa sababu watu huwa wanashindana, wanatofautiana, wanapitana katika utekelezaji wao. Kwa hiyo wewe ukimuona ana udhaifu kidogo katika utekelezaji, wewe fanya vizuri kwa ufanisi, chako kiwe bora kuliko chake, amali yako iwe bora kuliko yake. Hili ni jambo ambalo Allah mwenyewe kalihimiza. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni. Musabaka ni mashindano, kwa hiyo pia lugha hiyo Allah katumia.
Sabiqu, shindaneni enyi waja wema wenye kuamini, ila maghfiratin min rabbikum, kutaka msamaha kwa makosa yenu kwa Mola wenu. Msishindane kufanya maovu tu, mshindane pia na kuomba msamaha, kwamba Allah anasamehe makosa. Mnakosea sana, lakini hebu ombeni msamaha ili msamehewe. Maana huwezi kusamehewa kwa bahati nzuri tu, mpaka mwenyewe uombe kule kusamehewa. Na kuna conditions za kuomba kwako kusamehewa. Mabadiliko ufanye, ile tabia mbaya uliokuwa nayo ujirekebishe, ufanye mambo kwa tabia nzuri badala ya tabia mbaya. Kwa hiyo ukifanya marekebisho kwenye tabia yako na ukaomba msamaha kwa makosa uliyofanya nyuma, Allah anasamehe moja kwa moja. Kwa hiyo shindaneni suala la kujirekebisha na kupatana na Mola wenu, muombe msamaha pale mnapokosea. Nini matokeo yake? Mtasamehewa. Na mkisamehewa inakuwaje? Mtaingia peponi. Sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni katika kuomba msamaha, kumuomba Mola wenu. Wa jannatin, na mshindane katika kuitafuta pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu. Ardhuha kaardhi samai wal ardi, ukubwa wake, eneo lake, upana wake ni kama eneo la mbingu na ardhi. Waidat lilladhina amanu billahi wa rasuli, imeandaliwa pepo hiyo kwa ajili ya wale watu waliomwamini Mwenyezi Mungu kwa yote aliyoyatolea habari na wakamsadiki mtume wao kwa yale aliyowafunza. Imeandaliwa pepo kama hiyo. Yani imetajwa eneo lake kama ni mbingu na ardhi kwa sababu pepo ni kubwa. Eneo hilo linaloonekana kutoka hapa mpaka mbinguni inaweza ikawa ni mipaka aliyorithishwa mtu mmoja tu. Pepo yake yeye, mashamba yake, majumba yake na maeneo yake mbalimbali atakayokuwa yeye kamilikishwa ni eneo kama hili. Wewe unaliona kubwa, lakini Allah ni tajiri, ana eneo kubwa kweli kweli kweli. Watu wote wa peponi watapata kama hayo au kuliko hayo kwa mujibu wa amali zao. Kwa hiyo mshindane, malipo ya Mungu ya peponi ni makubwa. Maisha ya huko ni ya fahari kuliko ya hapa, lakini yanatafutwa hapa. Shindaneni kutafuta mafanikio ya akhera, msishindane pamoja na kutumia njia mbaya kwa kutaka malipo ya duniani. Kwa hiyo pia hapo Allah kahimiza watu washindane katika kutafuta kheri. Waliyatasabaku, basi na washindane almutasabiqun, wanaotaka haya mashindano washindane, kila mmoja atake kupata matokeo bora zaidi. Qala Tabariyu, amesema Imam Tabari, atanafusu, hili neno lililotumika falyatanafasil mutanafisun, atanafusu kushindana, maakhudhun min ash-shay'in nafisi, imechukuliwa neno hili kutokana na kitu annafis, alladhi ni kitu ambacho, annafisi maana yake ni jambo ambalo yahrisu alaihi nasu, watu huwa wanapapia hapo. Maana yake nafis ni kushindana, kwamba kushindana kwenyewe kila mtu anataka apate yeye hapo. Hiyo ndio inakuwa inatumika neno annafis, mashindano. Kwa hiyo faliyatanafasil mutanafisun, kila mmoja atake yeye pepo ya daraja la kwanza. Kama vile ambavyo unasikia kuna mashindano ya triathlon yatafanyika Zanzibar, kutoka Kiwengwa mpaka Kiembe Samaki, alafu watarudi mpaka Amani. Atakayeshinda anapata Mercedes Benz yenye thamani ya shilingi 1,800,000 au yenye thamani ya shilingi milioni 85. Mshindi wa kwanza anapata milioni 85, ndiyo. Kwa hiyo mtu anatoka kwa mguu anakimbia mbio kutoka Kiwengwa, anaanza kuogelea kwanza, akishaogelea anapanda baskeli kidogo, akishapanda baskeli anaiweka baskeli, anakwenda kwa mguu mbio mpaka mjini, akishafika mjini tena anamalizia mpaka wapi. Yote hayo kila mmoja anataka yeye awe mshindi wa kwanza. Kwa hiyo kile ndo kitu kinachoitwa an-nafis. Kwa hiyo Allah akatumia neno kama hilo. Pepo ni nzuri, ina maisha ya fahari. Walioamini na wakajua ni kweli kilichotangazwa hapa, basi washindani, kila mmoja atake kupata daraja ya juu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha sa'altumullaha aljannata, nyinyi waumini mnapokuwa mnamuomba Mwenyezi Mungu pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus, fa innaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdaus ndiyo first class, pepo ya daraja la kwanza. Kwa hiyo muombeni ile pepo ya daraja la kwanza, na kumuomba kwenyewe sio kwa mdomo tu, vitendo vyako vionyeshe kwamba wewe una lengo, una dhamira, una azma ya kwamba ushinde kile kilicho bora zaidi.
upate pepo ya daraja la kwanza ambalo huko ndo wanakaa mitume, mashahidi na watu wengine waliokuwa na amali bora. Kwa hiyo tenda na wewe amali bora zitimie viwango vya wale ambao wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amali zao. Wewe uwe na dhamira hiyo. Kwa hiyo ukiwa na dhamira hiyo utakuwa unashindana na watu ambao wamefika viwango vya juu. Watu husoma na wakaambiwa, chuo hiki tangu kianzishwe kuna mwanafunzi mmoja tu anayetoka nchi fulani ndo kaweka rekodi ya matokeo bora, haijafikiwa bado. Kwa hiyo anasoma mtu atake afikie rekodi iliyowekwa pale na ikiwezekana aivunje rekodi ile. Kwa hiyo na watu wanaotaka pepo, kuna pepo ina daraja mbalimbali. Kwa hiyo fanya amali zako ziwe na viwango vya kukuwezesha kwenda kwenye pepo ya daraja la kwanza. Nafahamiana vizuri? Hawachaguliwi watu tu kwa sura zao wakaambiwa waingie. Ni kwa sababu ya viwango vya kazi zao walizofanya duniani. Kwa hiyo shindaneni kufanya kazi ambazo zitatimia viwango vya kukuwezesheni kwenda katika pepo ya daraja la kwanza. Hiyo ndo maana ya kushindana. Imefahamika? Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika kuyapata matokeo haya na washindane katika kufanya mambo bora wale wanaotaka kushindana. Atanafusu makhudhu mina shay'i nafisi, tanafusu imechukuliwa kutokana na hiyo kitu nafis. Alladhi, nafis ni kitu ambacho yahrusu alaihi nasu, watu wote wanakipapia hicho, wanakitaka hicho, watashtahihi na wanakitamani hicho, wote wanakitamani hicho hicho. Na huenda wameambiwa mtu mmoja tu anatakiwa apate ushindi wa kwanza ndo apate hichi. Kwa hiyo hiyo hapo ndo wanaposhindana. Watatulubuhu, na kila mtu anakuwa anakitaka yeye hicho. Tatulubuhu nufusuhum, nafsi zao zinakitaka hicho kitu. Walmaana, na maana ya aya, falyatasabaku, na washindane watu, fi talabi hadha naimi, katika kutafuta neema hizi. Hizi neema zipo, lakini waonekane na wao jitihada yao ya kutaka kufikia kupata neema hizi. Waliyahrusa alaihi nufusuhum, nafsi zao lazima zionyeshe bidii ya kutaka kuingia kwenye pepo yenye mambo haya. Hii ni pepo ya daraja la kwanza kabisa. Kwa hiyo kama wanaitaka wafanye yale mambo ambayo yatawawezesha kufika huko. Sio hapa uzini we, unywe pombe we, useme uongo, ufitinishe watu, bado uwe unatamaa tu kwamba uende pepo ya daraja la kwanza. La, fanya mambo ambayo walishafanya watu wengine wakafaulu, kama vile ambavyo unasoma kwenye Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqima, Mola wetu tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ipo, siratal ladhina, njia waliopita watu wale ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu umeneemesha kwao. Wapo, Mungu kawaelezea sana kwenye Qur'ani watu waliofanya vizuri na akaridhishwa Mwenyezi Mungu na utendaji wao. Ghairi almaghdubi alaihim, usitupitishe njia ya wale walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa wamezungumzwa sana kwenye Qur'ani na sababu za kughadhibikiwa kwao. Wala dhalina, wala waliopotea, na waliopotea pia wamezungumzwa sana ndani ya Qur'ani na sababu za kupotea kwao. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kusema nilikuwa sijui au nimechanganyikiwa. Waliofaulu wamo, kwa hiyo wewe nenda pita njia waliopita wao mpaka wakafaulu. Waliokasirikiwa wamo, ushafahamishwa, unawajua na sababu za kukasirikiwa kwao. Kwa hiyo wewe usije ukafanya yale ambayo walipofanya wao walikasirikiwa, hata na wewe ukiyafanya utakasirikiwa pia. Waliopotea wamo, wameelezewa na sababu za kupotea kwao. Kwa hiyo na wewe ukayafanya yale ambayo yaliwafanya wao wapotee, na wewe utapotea, na hakuna sababu ya kusalimika na kupotea. Kwa hiyo huna sababu ya kutokufanya vizuri, huna sababu ya kufika mahala ukachanganyikiwa, kwa sababu kila kitu kimeelezewa, wewe ni kufuata tu. Kwa hiyo kama unapenda upate pepo ya daraja la kwanza, yafanye yale ambayo walishayafanya watu wakafaulu kupata pepo ya daraja la kwanza. La sivyo, basi fanya unavyoona wewe inafaa, na halafu umwachie Mungu aje akuhukumu kwa atakavyoona yeye inastahiki. Ukifanya yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. La unataka mambo ya fahari, lazima ufuate taratibu ambazo zimependekezwa zipitwe hizo, ili watu waweze kufaulu kuyapata hayo mambo ya fahari. Yapo, lakini yatafutwe kwa jitihada zenu hapa duniani. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika kuyapata hayo na washindane basi watu ambao wataona kushindana ni jambo zuri linalo faida kwao. Wasishindane kwenye mambo ya urembo tu, au wasishindane kwa futiboli tu, kandanda.
au kwa taarabu tu, ukasikia kuna mashindano ya kilabu bora. La, washindane kwenye mambo ya kheri yatakayowafanya wafaulu katika kupata pepo yenye hadhi ya daraja la kwanza baada ya kufufuliwa. Wa mizajuhu min tasnimin, mizajuhu kilichochanganyiwa hicho kinywaji cha rahiqu makhtumi. Kinywaji chenyewe kimefanywa, kimetayarishwa kwa kuchanganywa vitu kadhaa, lakini kiini kikubwa cha kinywaji hichi min tasnimin, kinatokana na tasnim. Sijui tueleze vipi kwa Kiswahili. Tamziji maana yake ni kuchanganya, kumiksi. Kwa mfano, unaweza ukaagizia juisi, ukauliza juisi ya nini? Ukaambiwa hiyo juisi ya pera. Lakini si kama watu walichukua lile pera tu wakalikamua wakakutilia kwenye gilasi, si pera peke yake. Inaitwa juisi ya pera kwa sababu pamekamuliwa mapera, lakini mle pengine imetiwa na embe kidogo, wakati ya tangawizi, ndimu ikachomekwa kidogo mle, na sukari imejaliziwa pamoja na kuwa pera lenyewe tamu, mkatiwa vitu. Mwingine anasema nilitia na maziwa kidogo. Kwa hiyo unakunywa ile juisi, ladha ya pera inatokeza, wajua juisi ya pera. Lakini kuna na vingojo ngojo vingi vimechanganywa juisi ya pera, lakini we mwenyewe huamini kama hili pera. Inakuja harufu ya pera na ladha ya pera, lakini kuna na vitu vingine vilivyochapuza ile juisi mpaka ikakutoa roho, haikuishi hamu. Maana kuna watu wanajua kuunga, wakapika kitu ukafurahi. Kwa hiyo na hii ndiyo divai rahiqu makhtum, lakini imetengenezwa kutokana na nini? Na tasnim. Tasnim ndicho kikolezo kikubwa kilichotengeneza hii, halafu ikaongezwa na vitu vingine kuipamba mpaka ikawa rahiqu makhtum. Kinywaji kina ladha ya tasnim, lakini kimeingizwa na vitu vingine kikaongezwa uzuri wake. Sasa Allah anasema wamizajuhu min tasnimi, imechanganywa divai hii kiini kikubwa cha hii divai ni tasnim, halafu ikachanganywa tasnim na vitu vingine ikapatikanwa rahiqu makhtum. Yani maana yake imekusudiwa yumzaju dhalika rahiqu, imechanganywa hiyo rahiqu ana ainin aliyatin, kutokana na kinywaji kinachopatikana kwenye chemchem kubwa tukufu nzuri, rafiatin, ya daraja kubwa, daraja bora. Hiyo chemchem yenyewe, maana vitu vya peponi tunaambiwa vinatiririka kwenye chemchem. Fiha anharu, ndani ya pepo kuna mito, min ma'in ghairi asinin, ya maji yasiyoharibika, hayaoti koya wala mwani, maji yake mazuri, baridi, matamu. Wafiha, na huko peponi, anharun, kuna mito, min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar taamuhu, maziwa hayabadiliki ladha yake, hayageuki mtindi wala hayabadiliki ladha yake kwa kukaa kwa siku nyingi hapo mtoni. Wafiha anharun, na kuna mito peponi, min khamrin ladhatin lisharibin, ya pombe zenye ladha nzuri kwa wanywaji. Na angalia neno anharun. Anharun maana yake sio naharun. Anharun ni plural, jamu ya neno naharun. Sasa katika pepo ya mtu anayolipwa yeye binafsi, muna mito mingi ya maji, mito ya maji. Hayo maji yani sio ya namna moja. Muna mito mingi kwenye maeneo ya pepo yake ya maziwa, yani na maziwa pia yako ya namna nyingi. Duniani mtu anasema maziwa ya ng'ombe, ya ng'ombe. Maana kuna ng'ombe hawa wa kienyeji wanaotoka Donge, Potoa, Mkokotoni, na kuna ng'ombe wa kisasa wanaambiwa hybrided, kizazi kipya, ng'ombe ambao kukamuliwa yao kwa mashine, kuzaliwa yao kwa kitaalamu, hayafanani maziwa yao ladha yake, kama ambavyo hayafanani ladha ya mayai ya kuku wale wanaojitumia wenyewe na kuku hawa wanaofugwa kwenye mabanda, tofauti ladha yake. Yote mayai, lakini unaona kuna tofauti kati ya hili na hili. Kwa hiyo na hayo maziwa ni maziwa, lakini hukuti quality moja tu ya maziwa, ni quality nyingi za maziwa. Kwa hiyo ziko anamiliki mtu mmoja kwenye eneo lake. Wa anharun, na kuna mito, min asali musaffa, ya asali iliyosafishwa. Pia sio naharun min asali, anharun min asali. Maana hata duniani kuna asali za namna mbalimbali, nyekundu zipo, nyeupe zipo, asali zote asali nani za nyuki, lakini zina tofauti pia. Kwa hivyo hiki kinywaji Cha Rahiqu Makhtumi kimepatikanwa baada ya kuchanganywa. Kuna chemchem moja hiyo huko peponi, tena sio pepo ndogo ndogo, pepo ya daraja la juu kabisa ndo iliko hiyo chemchem. Pepo hiyo chemchemu hiyo, kinywaji chake safi, yani krimu ukikipata inakuwa tofauti na vinywaji vingine. Sasa huchukuliwa kidogo kwenye mto huo, halafu ukachanganywa na vitu vingine, ndio ikapatikanwa Rahiqu Makhtumi, kama ambavyo habari zake huku mbele zitaelezewa kidogo. Kwa hiyo hii Rahiqu Makhtum imechanganywa, ni kinywaji kilichochanganywa kutokana na chemchem tukufu sana inayopatikana kwenye daraja la kwanza peponi, ambayo ndio inaitwaje? Tasnim. Rahiqu Makhtum imechanganywa kutokana na tasnim. Hiya ashrafu sharabi ahli aljanna. Tasnim ndo kinywaji kitukufu kuliko vyote wanavyotumia watu wa peponi. Ashrafu ni superlative form ya neno sharifu, kama ilivyo akbar na kabir. Ukisikia akbar maana ndo kikubwa zaidi. Sasa ashrafu sharabi ahli aljanna, hichi ndo kinywaji kitukufu zaidi kuliko vyote ya vinywaji wanavyokunywa watu wa peponi. Wa alahu, na ni kitukufu zaidi, yani ainan yashrabu biha almuqarrabun. Tasnim ni chemchem maalum iko peponi, lakini wanaokunywa kutokana na chemchem hii ni wale watu wa daraja la kwanza, almuqarrabuna, watu walio karibu na Mwenyezi Mungu kwa hadhi zao, kwa vyeo vyao, ndio ambao wamepewa, wametayarishiwa kunywa safi chemchemu hii bila ya kuzimliwa, wanakunywa wao tu watu wa daraja la kwanza. Kwa hiyo na wewe ukitaka uende daraja la kwanza, maana yake ndo kama zilivyoeleza maelezo hapa, uwajibike. Kama hukufikia daraja la kwanza, hunywi hii tasnim. Unaweza ukanywa tasnim ikishachanganywa na vitu vingine, lakini pure tasnim hupati, maana ni kinywaji special kwa watu special, something special for somebody special au for someone special. Sasa mtu wa daraja la kwanza anakunywa hii tasnim safi bila ya kuzimliwa, maana ni kinywaji kitukufu bora zaidi. Hawapati watu wengine wa pepo ndogo ndogo huko chini deki, hawapati, hawanywi. Maana hata pombe duniani ziko za daraja hivyo hivyo. Kuta pombe moja, chupa moja tu, thamani yake ni shilingi 170,000. Sasa huyu mlevi wa gongo hanywi pombe kama hiyo. Akishapata nibu yake ya gongo akajitoa akili akamtukana mkwewe, basi inatosha, hawezi kunywa pombe nyingine. Kwa hiyo na peponi nako kuna vitu vimetayarishwa kwa mujibu wa hadhi za watu watumiaji. Ainan yashrabu biha almuqarrabun, ai hiyo tasnim maana yake hiya ainun, ni chemchemu mojawapo, fil jannati, iliyoko peponi, yashrabu minha, wanakunywa kinywaji kinachopatikana kwenye chemchemu hiyo, almuqarrabuna sarfan, watu walio karibu na Mwenyezi Mungu haswa haswa maksusi, ndo wao wanakunywa safi kinywaji hicho bila ya kuzimliwa. Watumzaju, na huchukuliwa kinywaji hichi kikachanganywa, lisairi ahli aljanna, kwa ajili ya matumizi ya watu wengine wa peponi kwa daraja nyingine zilizobakia. Ikiwa safi wanakunywa wa daraja la kwanza tu, lakini watu wa pepo nyingine ndogo ndogo wanaweza wakachanganyiwa na vitu vingine ikazimliwa. Kwa hiyo hapati hasa ile ladha ya tasnimu yenyewe, ila atapata ladha yake baada ya kuchanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo itakuwa ni kinywaji cha watu wanaostahiki kwa hadhi zao. Maana peponi Mwenyezi Mungu anasema watu siku ya Kiyama watagawika mafungu matatu. Akishawatoa makaburini, yani tukishafufuliwa, tunagawika classes tatu kama ilivyozungumzwa katika Suratul Waqia. Idha waqa'atil waqia, litakapotukia hilo tukio mnaloambiwa la Kiyama, laisa liwaqa'atiha kadhiba, ambalo kutokea kwake sio uongo, ni habari ya kweli, msifanye maskhara, lipo tukio hilo. Khafidhatu rafia, tukio litakalowadhalilisha walioonekana duniani watukufu na likawatukuza waliodhalilishwa na kudharauliwa duniani, kumbe kwa Mungu walikuwa watukufu. Yani kiama kikija kinafanya chenyewe kile kiama, kuja kwa kiama tu kinawagawa watu kutokana na hadhi zao. Duniani pana watu wanaitwa matajiri, duniani pana watu wanaitwa waheshimiwa, duniani pana watu wanaitwa wasomi, duniani panaitwa watu wenye udini, duniani pana watu masikini na mafakiri. Alimradi dunia ina mchanganyiko wa watu.
Wanakaa watu wenyewe kwa hadhi zao. Sasa watu ambao watakuwa wameshikilia dini wanaonekanwa duniani wakorofi, hawana maana, ndio wanaoviza maendeleo. Bughudha zote, maudhi yote zinapelekwa kwa watu wa dini. Kwa hiyo duniani watu wa dini wanakuwa ni watu ambao hawana hadhi yoyote na ni watu wanaokumbwa na mikosi, lakini Allah anawatahini kwa hilo na anawalipa kwa idhilali yoyote inayowatokezea, ikiwa yanawapata hayo yanawapata kwa ajili yake. Maana yeye ndo aloleta dini, yeye ndo alohalalisha na kuharamisha. Wewe utakaposema unalifata la halali la Mungu, watu wengine wameliharamisha, watakuchukulia hatua. Na utakaposema hulitaki la haramu aliloliharamisha Mwenyezi Mungu, watu wengine wamelihalalisha, itakuwa wewe ni kikwazo, watakuchukulia hatua, hutoishi kwa raha duniani. Lakini kama yalikupata yaliyokupata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakulipa ujira, husumbuki bure. Sasa tukio hili la kiyama likija tu, kazi moja ambayo tukio hili litalifanya, khafidatun, yani alwaqi'atul khafida, ni tukio litakalowabana na kuwadhalilisha watu ambao duniani walikuwa wanaonekana waheshimiwa, lakini walimuasi Mwenyezi Mungu, makafiri au ni waasi wa matendo na tabia. Tukio hili likija litawaweka katika nafasi zao kwamba si watu wenye heshima, wanastahiki adhabu. Rafi'atun, yani alwaqi'atu rafi'a, ni tukio litakalowanyanyua watu daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu. Duniani waliishi maisha ya dhuli, lakini kwa tukio hili watanyanyuliwa na waweke daraja zao mbele ya Allah. Kumbe wao walikuwa waheshimiwa. Nafahamu hivyo. Idha rujjatil ardu raja wa bussatil jibalu basa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Yote yatatendeka ambapo Allah ataitwanga hii ardhi mtwango, iwe haina maana pesa mbili. Katika yale matukio ya kufanya universal destruction, itaharibiwa ardhi na majabali yang'olewe yaondoke katika nafasi zake, yapeperuke angani kama yanavyokwenda mawingu au sufi iliyotolewa kokwa. Na nyinyi wanadamu siku hiyo mtakuwa ni makundi matatu. Wa kuntum azwajan thalatha, nyinyi wanadamu mtakuwa makundi matatu. Sasa makundi matatu yenyewe ni ashabul maimana. Ma ashabul maimana ni watu wa kuliani. Unawajuaje watu wa kuliani? Wa ashabul mash'ama, na watu wa kushotoni. Ma ashabul mash'ama, ni wepi watu wa kushotoni? Wasabiquna sabiqun, na kuna wale wa mbele waliotangulia watangulizi. Ulaika almuqarrabun, hawa sabiqun ndio walio karibu na Mola wao. Yani katika hii aya iliyotuambia, iliyotupa amri, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni kupata msamaha wa Mola wenu. Kuna watu wamelitekeleza agizo hili wakawa wanashindana, as-sabiqun, walishindana katika utiifu kwa Mwenyezi Mungu na kuyafanya mambo mema yenye fadhila, thawabu zake zikawa nyingi. Kwa hiyo wao na Mungu walikuwa karibu kutokana na performance yao, walifikia kiwango kizuri cha utekelezaji wa ibada. Kwa hiyo as-sabiquna ni watu wa daraja la kwanza waliofanya vizuri, matendo yao ni makubwa yenye thamani ya hali ya juu, na pepo yao itakuwa ya daraja la kwanza. Hao ndo sabiqun. Ashabul yamin tena ndo pata sote, wale watakaobahatika, wamejichanganyia dhambi na thawabu, lakini angalau walidiriki kutubu, wakaomba msamaha, wakasamehewa, lakini rekodi yao kidogo imeingia kasoro, hawakufikia kiwango cha daraja la kwanza, watakuwa ni ashabul yamin. Pia si vibaya mtu akapata angalau hapo. Ukikosa hapo pawili, umekwenda na maji, utakuwa katika ashabu shimali ambao ni watu wa motoni. Kwa hiyo watu wa peponi kuna ngazi mbili, watu wa daraja la kwanza na daraja nyingine. Umefahamu? Peponi mko peponi nyie na mitume wenu, lakini kuna wengine wako daraja la kwanza, wanayoyapata wao hawayapati watu wa daraja nyingine. Sasa ili na wewe uyapate, unatakiwa ujitahidi, uonyeshe bidii, uyafanye ya kukufikisha wewe kiwango hicho cha kukaa hiyo pepo ambayo watakaa mitume na watu wenye amali bora. Sasa hiyo tasnim iko kwa watu wenye daraja la kwanza, wanakunywa hiyo pure bila ya kuchanganywa na kitu kingine. Lakini inaweza ikachukuliwa tasnim ikachanganywa na vitu vingine, wakapewa tena pata sote watu walioko kokote kulikobakia kudogodogo. Imefahamika vizuri inshallah. Ainan yashrabu biha almuqarrabun, ni chemchemu hii yenye kinywaji, wanakunywa kinywaji hichi watu walio karibu na Allah kwa hadhi zao. Ni watu waliofanya matendo bora yakawawezesha kuwa ni watu waliofaulu kupata pepo ya daraja la kwanza.
Wa mizajuhu aina yashrabu biha almuqarrabun. Kwa leo tutaishia hapo, ila kama ada tutarudia maneno tafsiri ya neno kwa neno kuweza kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Aina yashrabu biha almuqarrabuna hiya ainun fil jannati, hii ni pepo, hii ni chemchemu iliyoko peponi. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, wanakunywa kinywaji cha chemchemu hii watu walio karibu na Allah bila ya kuzimliwa. Watumzaju, na huwa inachanganywa na vitu vingine ikazimliwa ladha yake, lisairi ahli aljanna, kwa ajili ya watu wengine wa peponi. Qala fi tashili, Sheikh katika tafsiri ya tashili amesema tasnimun ismun liainin fil janna, tasnim ni jina lililopewa chemchem moja katika chemchem za peponi. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, wanakunywa kinywaji cha chemchem hii watu walio karibu na Allah bila ya kuzimliwa. Wayumzaju minhu, na huchukuliwa tasnim ikachanganywa na vitu vingine, arrahiqa, ikafanywa ni rahiq, rahiqu makhtum alladhi yashrabu minhu alabrar, ambayo hii wanakunywa watu wema wote waliobahatika kuingia peponi. Kwa hiyo rahiq inakuwa ni kitu sio chenyewe halisi, ni mchanganyiko, lakini umefanywa mchanganyiko huo ukawekwa, ukafanyiwa canning, ikawekwa hii rahiq kwenye vyombo ambavyo vimefungwa seal, wanasubiriwa watu watakaoingia peponi, itakuwa ni moja kati ya vinywaji vyao hii rahiq makhtum. Watu wema watakunywa, lakini hawanywi kinywaji safi cha tasnim kama watakachokipata watu wa daraja la kwanza. Fadalla dhalika ala anna darajata almuqarrabina fawqa darajatul abrari. Hii aya inatupa sisi dalili kwamba daraja ya watu wanaoitwa muqarrabin itakuwa ya juu zaidi kuliko daraja ya watu wengine waliofanya mema yakawawezesha kuingia tu peponi. Kwa hiyo muqarrabuna ni watu wa first class na wengineo watapata hiyo economy class au daraja ya kawaida. Hata melini watu hugawana mle. Nasikia tiketi yako bwana inakuruhusu kukaa deki tu, huku kwa wengine usende. Meli hiyo hiyo mnaenda Pemba pamoja, lakini mwingine anakaa pahala mbali na wewe unakaa pahala pako mbali. Na kwenye ndege hivyo hivyo, kwenye lile pipa mnasafiri kwenye pipa nyote mnaenda Ulaya, lakini wengine wanakaa pahala pa daraja yao kwa pesa zao, na wewe mwingine tena uliokuwa huna kitu ndo unakimbia huku mambo ya siasa, utakaa hapo hapo deki uende, mradi utafika Ulaya. Kwa hiyo peponi wako wote peponi, peponi, lakini wengine wako kwenye pepo ya daraja ya juu, hadhi zao tofauti na watu tu wengine walioingia peponi kwa mashaka mashaka.